Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, ni matumaini yangu kwamba mzima lakini pia ubuheri wa afya. Mwenyezi Mungu azidi kukupigania wewe ambaye afya yako bado inaendelea kutetereka, uzidi kuimarika, urudi katika majukumu yako ya kila siku ya kuweza kujenga taifa. Karibu sana tuweze kuungana nasi katika nusu saa nguvu ya kuweza kuiangazia yale yote ambayo yameweza kujiri kunako kurasa za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku adhimu, siku ya kipekee kwangu mimi, ambako siku na tarehe kama leo nasherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwangu. Nazungumzia siku na tarehe kama leo miaka 1909 ndiko ambako Mwenyezi Mungu aliweza kunileta duniani. Shukrani za kipekee nizitumie kuzipeleka kwa wazazi wangu ambao waliweza kunilea na kuweza kuhakikisha mpaka leo hii na hunguruma, lakini pia naendelea kufanya vyema mbele ya kipaza cha Sanga TV. Unayo nafasi ya kuendelea kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa kwangu chini ya video hii, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu leo hii ni siku ya kipekee kwangu mimi ambaye naongea hapa. Nazungumzia Martin Sanga, wengi wapenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima na sauti ya busara. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kupitia yale yote ambayo yameweza kujiri kunako kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Mezani kwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Wamachinga pamoja na gazeti la Mwanahabari, gazeti la Majira, lakini pia tutaenda kuangazia gazeti la Mwanahalisi kunako siku hii leo kunako kurasa za magazeti. Moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kunako siku hii leo. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuelezwa kwa wino mkubwa kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema huyu Luis balaa huko nchini Uturuki anafanya kweli. Robertinho apagawa na kiwango chake afanya kweli, lakini pia ahakikisha kwamba siku ya ngao ya jamii atakuja kufanya balaa kubwa hapa kunako ardhi ya Tanzania. Robertinho achimba biti vigogo watua kambini na mikakati mipya katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika striker Msenego amshtua Dube, striker Msenego amshtua Dube, huku Bangara Max kiboko yao. Bangara pamoja na Maxi ni kiboko yao. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jijojan arejea watatu Tabora. Goran arejesha watatu kunako kikosi cha Tabora. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Transfer zone zinaendelea huko katika vilabu vya England huko United wanauliza kwani Kane United, kwa nini Kane United? Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha leo hii kutakuwa na mechi ya kirafiki ambako Nottingham Forest atapigana au atashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Leeds United majira saa 3 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako habari hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha Robertinho apagawa na viwango vya wachezaji huko Uturuki, atamba kuweza kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kunako mashindano ya kimataifa kunako msimu huu wa mwaka 2023. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kunako siku hii leo, na kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na staili ile ile ya Aziz Ki kukunja kibukta, na habari hii inasema Yanga Sport Club yaendelea kupiga mazoezi Kigamboni. Yanga Sport Club yaendelea kupiga mazoezi huko Kigamboni, Tanzania.
Yaanza vyema michuano ya CECAFA mabinti under 18 Chamanzi, huku Willy Onana, Luis Jose Miquissone wawekwa mtego katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari, ukurasa wa 10, lakini pia ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Prince Dube Dube, lakini pia yupo Luis Jose Miquissone kunako gazeti hili, na habari hii inasema Azam FC ya chapa 3-1 na Stade de Tunis mechi ya kirafiki. Azam FC ya chapa 3-1 na Stade de Tunis katika mechi ya kirafiki huku ambako wapo pre-season yakiendelea kujifua kuweza kuhakikisha kwamba mambo yao yanaenda sawa. Luis Jose Miquissone awasili kambini Simba Sport Club Uturuki. Luis Jose Miquissone awasili kambini kunako kikosi cha Simba Sport Club huko nchini Uturuki. Na habari nyingine anasema wizara ya michezo ya kutana na rais wa nchi wanachama wa CECAFA katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Mwanaspoti wa Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Kennedy Musonda azidi kukubalika Yanga. Kennedy Musonda azidi kukubalika Yanga, apewa nafasi kubwa ya kuweza kutoa mikoba ya Fiston Kalala Mayele kunako ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Skudu Makudubela, striker na pia mchezaji nambari 6 ambaye ameweza kufanya lakini pia kuweza kuibuka na umaarufu mkubwa ndani ya kipindi kifupi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema sikia hili, Skudu aisubiri Simba Sport Club Dar es Salaam. Sikia hii, Skudu aisubiri Simba Sport Club ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Feitoto kutetema akifunga bao. Feitoto kuweza kutetema akiweza kufunga bao. Fiston Kalala Mayele amwachia urithi wa kutetema Feitoto kunako ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Morrison huyo Singida Fountain Gate, mambo safi. Lakini pia habari nyingine inasema Messi awasha moto huko Marekani. Metsen yaipiga Man U 3-1 katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi kunako gazeti la Spoti Tanzania Leo. Na tukiachana na gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo katika ukurasa mwisho ambako huwa zikiandikwa kurasa za magazeti kunako habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo inasema Luis Miquissone nina deni kubwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone afunguka kwamba ana deni kubwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kunako ukurasa 6 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi apiga hesabu Asas ya Djibouti. Gamondi aipiga hesabu Asas ya Djibouti katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua za awali kabisa ndiko ambako Gamondi ameanza kupiga hesabu. Platinum aanza kufuatilia JKU huku Witness Ochu waingia kwenye utangazaji katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika msanii Brandi aweka rekodi ya dunia Kilimanjaro katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema kuinua uwezo wa vijana, marais wa Afrika wakutana vichwa. Kuinua uwezo wa vijana, marais wa Afrika wakuna vichwa, wakutana kuweza Na kuweza kuweka mikakati ya kuwezesha kushiriki vyema katika ukuzaji wa uchumi wa nchi zao. Rais Samia asema Afrika haiwezi kujikomboa kama haitowekeza kwenye rasilimali watu. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika hoja za tikisa kesi ya uwekezaji wa bandari, hoja za tikisa katika kesi ya uwekezaji wa bandari. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika koti ya amuru nyumba iuzwe kulipa mahari. Koti ya amuru nyumba iweze kuuzwa ili waweze kulipa mahari. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na habari hiyo katika gazeti la Mwananchi, habari nyingine ambayo imeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuandikwa kunako front page kunako siku hii leo inasema maumivu viwango vipya vya kodi majengo yaanza. Maumivu viwango vipya vya kodi majengo vyaanza, huku nyongeza ya mshahara kuanza mwezi ujao. Nyongeza ya mshahara kuweza kuanza mwezi ujao. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga kunako siku hii leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa yupo katika kikao kizito hapa, na habari hii inasema Rais Samia aacha swali kwa viongozi wa Afrika. Rais Samia aacha swali kwa viongozi wa Afrika, awataka walijuze kama bara linawaachiwa na kwa siasa ndilo wanalotakiwa kuweza kuwarithisha wajukuu wao. Awataka wajiulize kama bara waliloachiwa na waasisi ndilo ambalo wataliathirisha na kuweza kurithisha kwa wajukuu wao. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taarifa hii inaendelea kwa kusema, asisitiza umuhimu wa kuweza kuwekeza kwenye elimu na afya kwa watoto ili waweze kukua vizuri kiakili. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Kinana, lengo ni kuweza kuongeza ufanisi na mapato uwekezaji wa bandari. Kinana afunguka, lengo la uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ni kuweza kuongeza ufanisi pamoja na mapato kwenye nchi ya Tanzania. Asema wote wanaotetea na wanaoipinga uwekezaji huo na kukosoa, hakuna anayesema haki na uwekezaji, lakini pia haitakii vyema na haitakii mema nchi yetu ya Tanzania katika kuweza kupiga hatua kiuchumi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako habari hiyo ya Kinana inapatikana kiundani zaidi. TRA yatangaza viwango vipya vya kodi ya majengo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanaojiuza 200 wakamatwa katika jiji la Dar es Salaam, madunguru 15 yafutwa. Wanaojiuza 200 wakamatwa kunako jiji la Dar es Salaam, huku madanguro 15 yakifungwa. Balozi Togolani akagua ujenzi wa treni ya CRG huko nchini Korea. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa kama ilivyo katika magazeti mengine ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia, vijana msikimbilie Ulaya. Rais Samia funguka, vijana msiweze kukimbilia Ulaya. Asema idadi kubwa ya vijana tulionao Afrika ni fursa ya kipekee kuweza kuajiri na kuweza kufanya mageuzi ya kiuchumi, huku asisitiza baada ya kuacha vijana waende Ulaya kutafuta maisha bora, maisha bora watakayoyapata Afrika ni kuweza kujipatia fursa nyingi katika uwekezaji, lakini pia Watakuwa wazalendo wa nchi zao wakiwa hapa hapa katika jiji au nchi za Afrika. Kunako ukurasa wa 9, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katambi azindua programu ya vijana kujua fursa. Katambi afungua programu ya vijana kuweza kujua fursa katika East Africa Community, huku habari nyingine ikisema viwango vipya vya kodi ya majengo vyatangazwa. Kinana fafanua lengo la na dhumuni la serikali kuweza kutaka uwekezaji wa bandari. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Rais Samia awavutia wengi huko katika mkutano wa kimataifa ambako ameweza kushiriki na kuweza kuongea mengi ambayo yanahusu Afrika. Katika ukurasa wa 9, ukurasa wa 7 na ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako habari zote hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kinana na habari hii inasema Chongolo, suala la bandari ni vita ya uchumi. Chongolo afunguka suala la bandari ni vita ya uchumi. Samia atoa somo Afrika, ahimiza Afrika ijikomboe kiuchumi, huku abainisha rasilimali watu haina mbadala. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika kodi ya majengo nchini ya panda, kodi ya majengo nchini ya panda, huku wakili yapangua hoja zinaopinga uwekezaji wa bandari. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Habari Leo linaandika Benki ya Dunia ya shauri idadi kubwa ya watu inufaishe uchumi. Benki ya Dunia ya shauri idadi kubwa ya watu iweze kunufaisha uchumi, huku matengenezo ya treni 10 za CRG yazidi kunoga, huku habari nyingine ikisema watu wawili wafa ajalini, wawili wauawa shambani. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako habari hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya marais wa hapa barani Afrika. Namuona hapa Uhuru Kenyatta, lakini pia namuona rais wa pale Uganda, na habari hii inasema Samia ataja maendeleo na malengo manne ya Afrika. Samia ataja malengo manne ya bara la Afrika, asema ndio yawe dira ya mabadiliko kwa miaka 40 ijayo, huku ataka viongozi kuweza kusimamia mageuzi ya kujikomboa kiuchumi. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kampeni wekezi na Tanzania, kampeni wekeza na Tanzania, Samia yatua kanda ya Ziwa, kampeni wekeza na Samia yatua kanda ya Ziwa, huku TRA yafanya mabadiliko utozaji wa kodi za mapango. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Raila Ruto alikatiza juhudi za upatanishi wa Rais Samia. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika. Rais Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika, huku ni namna ya kuweza kujenga mustakabali mwema wa Afrika. Ataja maeneo ya kuweza kuisaidia na kuweza kuboresha rasilimali watu za Afrika, huku wataka vijana waweze kupewa kipaumbele na kuto Kukimbilia Ulaya kuweza kutafuta maisha bora, kwani maisha bora wakiwezeshwa yanapatikana hapa hapa katika bara letu la Afrika. Marais sita wa Afrika wanogesha mkutano. Marais sita wa Afrika wanogesha mkutano. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika bilioni 4.67 zalipa fidia mwingilio binadamu na wanyamapori. Bilioni 4.67 zalipa fidia mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori, huku habari nyingine ikiandika WB yaridhishwa na mageuzi sekta ya elimu nchini, huku habari nyingine ikisema Ghana bunge laondoa hukumu ya kifo, zijue sababu viongozi kukacha mkutano wa Chadema na Dr. Slaa. Katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira mwanga gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Basi la Shatogi laua usiku wa manane Kibaha. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uzalendo wa Mwalimu Nyerere, msuguri wa Mkuna Kinana. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa inamuonesha aliyekuwa rais wa Tanzania na mzungumzia marehemu John Pombe Magufuli, na habari hii inasema maumivu tena, makampuni ya kigeni kulipa matrilioni ya shilingi za walipa kodi, huku kesi mpya zafunguliwa dhidi ya Zanzibar, madai ni zaidi ya bajeti ya SMZ. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema ni kutokana na mikataba mibovu ya kuweza kufanya biashara, huku singasinga za IPL atilia hasara taifa shilingi bilioni 1.2. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahalisi linaandika Dr. Slaa huyo Chadema, Dr. Slaa huyo Chadema. Ni gazeti la Mwanahalisi ambalo lina ripoti hili na linasema habari hii tunamhitaji sana Dr. Slaa wakati huu kuliko huko nyuma. Tunamhitaji katika kuweza, kwa sababu bado ana nguvu ya kuweza kujenga hoja na kuweza kuweka ustawi katika chama chetu cha Chadema. Ni kauli ambayo imeweza kutolewa na Freeman Mbowe katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahalisi, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Samia ajitosa kuweza kutoa usuluhishi nchini Kenya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanahalisi. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa, habari na updates zote ambazo zinaendelea katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndo mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini kumbuka kwamba leo ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1000 leo ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku adhimu, siku yenye kumbukumbu sana kwenye maisha yangu, ambako siku na tarehe kama ya leo nasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu. Asante wazazi wangu kwa kuweza kufanikisha hili, lakini pia shukrani sana kwa malezi yenu ambao mliweza kuyatoa mpaka leo hii naongea, lakini pia naunguruma mbele ya kipaza cha Sanga TV. Bwana, mimi naitwa Martin Sanga. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Wengi hunipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.